St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Haleluya. Uwe na uhakika huu. Biblia inasema na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Liitie jina la Bwana, iko siku utakayoona wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeona watu wanaookolewa na Bwana. Nimeona Mungu akienda kwenye engo ambayo watu wanasema kama si Bwana kwa kweli kahiri nisingeweza kuvuka. Kama si Mungu hapa sikuwa na namna ya kusogea. Ni Bwana amenisaidia. Matendo sura ya 2 mstari wa 21 ndio maandiko haya yanavyosema. Matendo sura ya 2 21. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Mungu ana uhakika ukiliitia jina lake atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaliita juu ya watoto wako, uwe na uhakika kuna siku atawaokoa watoto wako. Kama unaliita juu ya kazi, uwe na uhakika kuna siku utaona msaada wake kwenye eneo la kazi, kwa sababu ni Mungu mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari ule wa 3 kitabu cha Danieli sura ya 9 ndio mstari ambao tunaomba na Bwana ni mwaminifu anatusikia. Na siku ya jana tumekuwa tukiomba kwa habari ya kuukomboa wakati, kwa sababu Danieli pia alikuwa na ajenda ya wakati katika maisha na katika wakati ule akiwa pale Babeli. Kwa hiyo alikuwa na jambo la kuomba juu ya wakati, juu ya muda, kwa sababu wakati ni fursa ambayo Mungu anampa mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tumeomba na ni imani yangu kwa Bwana, Mungu anakomboa wakati wako. Ni imani yangu kwa Bwana, wakati wako utakuwa ni wakati wa kukaa imara katika Mungu aliye hai. Hata ruhusu Bwana watu wapoteze muda wako. Hata ruhusu Bwana watu wacheze na fursa zako. Hata ruhusu Bwana watu watumie muda wako vibaya. Hata waruhusu watu wakusahau sahau bila maelezo. Hata ruhusu watu wakucheleweshe bila sababu, kwa sababu tumeomba kwa Bwana ya kwamba muda wetu wa kwenda hatua nyingine umefika na twende kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni maamuzi. Nianze kwa kukupa hiyo tafsiri mojawapo ya maombi. Unapoomba, maombi yana tafsiri nyingi sana kibiblia, lakini moja ya tafsiri yake rahisi, maombi ni maamuzi ya nani atawale na nani aamue juu ya maisha yako. Ukiomba, maana yake umefanya maamuzi ya Mungu atawale na akae kwenye maisha yako. Usipoomba, maana yake umeamua yeyote atakayetaka kukaa na kutawala maisha yako atawale. Unanisikia mtu wa Mungu? Haleluya. Swala la kwamba umeomba leo ukaona majibu leo, nisikusumbue kwamba siku nyingine umeomba haujaona majibu, lakini uwe na uhakika katika ulimwengu wa roho kuna jambo umeshamruhusu Bwana aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huko mbele utaona kwenye kitabu cha Danieli aliomba zikapita siku 21. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue maombi. Unapoletewa ishu ya mtoto wako, unapoletewa jambo la ukoo, unapoletewa jambo la biashara, inapokuja ishu ya frame, inapokuja ishu ya mtaji, linapokuja swala la kuna kitu nataka nifanye, Nikusaidie hivi mtu wa Mungu, utakapoamua kulipeleka kwenye maombi, maana yake kwenye hiyo issue umemruhusu officially Mungu aingilie kati. Ni tofauti na baraka ya Mungu ya watu wote ya kuleta jua na mvua, wema na wabaya wanapata. Ni tofauti. Hii ya kumruhusu, manake hata shetani atakapotaka kugusa ataulizwa kwa mamlaka ipi unataka kugusa maisha yake? Kwa ruhusa ya nani unataka kuharibu biashara yake? Nani kakupa kibali? Kwa sababu imetangazwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anayetawala kazi yake, Mungu anayetawala familia, imetangazwa ni Mungu huyu. Ndio maana katika kila jambo lazima uombe ili uwe umetoa tangazo rasmi kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba Mungu huyu Yesu Kristo ndiye Bwana katika maisha yako. Haleluya. Kama tumeomba, maana yake 2025 Bwana tumemkabidhi huu mwaka. Yeyote yatakayotokea tuna hakika na Bwana tuliyemkabidhi mwaka. Maana yake hata shetani atakapotaka saa nyingine kugusa maisha, lazima aulizwe kwenye protocol, nani kakuruhusu kugusa? Nani kakwambia uguse? Kwa sababu huyu mtu alishaomba, alishakabidhi kwa Bwana. Nani kakuruhusu? Ndio maana ni muhimu tukaomba mbele za Bwana ili tuwe tumefanya maamuzi ya Mungu atawale kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Muombe Bwana ili uwe umeruhusu. Danieli ile sura ya 9 na mstari wa 3. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Danieli anatuambia alipogundua ya kwamba kuna hatua inakuja mbele yake na saa ya kwenda imefika, aliamua kuomba. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuongezee jambo leo kutoka kwenye huu mstari kama sehemu ya utangulizi wa siku ya leo. Mtu yeyote ambaye anapata jambo kutoka kwa Mungu na akalipokea kutoka kwa Mungu kama Danieli, lazima mfumo wa maisha yake utabadilika. Narudia, mtu yeyote ambaye anapata neno kutoka kwa Bwana, anapata jambo kutoka kwa Bwana, sio kutoka kwa watu. Moja ya dalili ni mfumo wa maisha unabadilika. Angalia Danieli alivyokuwa, anasemaje? Kwa kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga. Sasa angalia mambo yaliyotokea. Amesema habari ya kufunga kwenye huu mstari, halafu akasema na kuvaa nguo za magunia na majivu. Maana yake kuanzia pale hakuendelea kuvaa nguo kama nguo za kawaida. Kutokea pale hakuendelea kula kama wanavyokula watu wengine. Kutokea pale hakuendelea kufanya mambo kama ambavyo wanafanya watu wengine. Na sababu yake ya msingi ni kwa sababu kuna kitu ameshajua kinatakiwa kitokee kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukitaka kujua tayari unalo neno kutoka kwa Bwana, tayari kuna kitu Mungu anakusemesha, tutaanza kuona mabadiliko. Yeyote ambaye ana lake kutoka kwa Bwana hawezi akaishi kama wasiokuwa na neno kutoka kwa Bwana. Huyu Danieli alipogundua miaka 70 ya ukiwa imeisha, si swala la watu wamwambie Danieli anza kuomba. Kuna shauku iliyonyanyuka ndani yake ikambadilishia mfumo wa maisha. Yeyote ambaye huwa anapokea neno kutoka kwa Bwana hawezi akaishi kama watu wengine, hawezi akafanya kama wengine. Maana Danieli anasema nilianza kuvaa nguo za magunia na majivu. Ghafla watu wanamuona Danieli anavaa magunia na ni kiongozi wa taifa lile kwa wakati ule, halafu anajiwekea majivu kichwani, hali chakula kama watu wengine. Wanauliza nini kimetokea? Kuna jambo amelisikia ndani limembadilisha. Kanisa, haleluya, haleluya. Nikusaidie, unapopokea jambo kutoka kwa Bwana, kubali kuishi sawasawa na lile jambo lilivyokuja.
Kwa nini? Hauwezi ukalipokea halafu ukaishi nalo kama maisha mengine ya kawaida. Ndio maana kuna watu hawaoni msaada wa Mungu kama walivyotarajia, kwa sababu lazima ukishapokea kutoka kwa Bwana na maisha yabadilike, yafanane, yapelekee yale uliyoyaona yaanze kuwa halisi kwenye maisha yako. Huwa nawaambia watu hivi, Danieli alipopokea hili neno, alipojua ya kwamba kuna ahadi ya kutoka, alipopokea ahadi ndo akaanza kuomba. Sasa wengi niligundua wana miss target. Mtu akipokea ahadi ya Bwana atakuinua kiuchumi, akipokea anatulia, haendelei kuomba. Mungu atakufanikisha kwenye masomo. Saa amepokea ile ahadi ndio mwisho yeye kuomba, anasubiri ile ahadi itimie. Saa nyingine unaweza ukaja madhabahuni, mchungaji akakutangazia, mhubiri akakwambia ya kwamba ndugu yangu, Mungu atabadilisha maisha yako. Unapopokea lile neno, muulize Danieli, alipojua ya kwamba miaka ya kutoka pale imefika, ndio saa aliyoanza kuomba. Kwa hiyo ukipokea ahadi kutoka kwa Bwana ndio unaanza kuiombea. Tunakubaliana kanisa la Bwana? Haleluya. Na unaomba mpaka lini? Mpaka lile uliloambiwa limetokea, ili Mungu asionekane muongo. Wengine wanasema mtumishi alisema tu kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Mchungaji alisema tu kwa sababu alikuwa na furaha sana ile siku. Ilisemwa tu kwa sababu waliona kuna mazingira fulani. Ilisemwa tu. Mengine yanaonekana kama yanasemwa kupamba neno la Bwana. Hapana, ahadi za Bwana zimehakikishwa zinapokuja kwa mtu. Neno la Bwana limehakikishwa kwamba kamwambie yule mama, kamwambie hili neno, kamwambie yule kijana, kamwambie yule baba, lile neno limehakikishwa kabla halijaja kwako. Kasome Biblia, kila neno la Bwana limepimwa mara 7 kabla halijamfikia mtu yeyote. Ukisikia ahadi ya Bwana imekuja kwako, limehakikishwa mara 7 kwanza. Limepimwa kwenye vipimo 7 tofauti tofauti na likaonekana linamfaa huyu mama. Likishapita pale ndio linakuja kwako. Kwa hiyo linaposhindwa kutimia usiseme ni uongo. Mungu amelipima kwanza, amelihakikisha ya kwamba nitabadilisha maisha ya huyu mtu. Ana hakika na neno alilolisema. Anasubiria anayepokea ahadi aanze kuchangamka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninategemea ukishapokea ahadi, sijajua wewe umepewa neno gani la mwaka 2025, lakini kila aliyepokea lile neno la mwaka, maana yake lile neno linabadilisha mfumo wa maisha. Danieli alianza kuvaa magunia, alianza kula vyakula tofauti, ni kwa sababu ya ahadi aliyosikia. Lile neno ulilosikia litatufanya tukuone umebadilisha mfumo wako wa maisha. Hautaishi kama kawaida kwa sababu unayo ahadi kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nafikiri huwa mmeona shuleni wengine, mwanafunzi ambaye anaona atafaulu mitihani na mwanafunzi ambaye hajui kama atafaulu. Yule anayejua atafaulu mitihani ya form 4, ambaye anaona kabisa uwezekano wa kupata division 1, division 2 upo, anayeona, ajabu ni kwamba ndio anafanyaga bidii kuliko wale wengine. Si unafahamu utaratibu huo? Angalia waliopata division 1 ndio ambao huwa wanasoma zaidi. Yaani wale ambao tayari wameshajua ya kwamba watafaulu ndio huwa wanaweka bidii sana. Alafu kuna wale kundi lingine hawajui wala hawana mpango wa kufaulu. Hata kusoma kwao kunaonesha wazi hakuna litakalotokea. Maana yake nini? Alipojua tu kwamba ninaweza kufaulu, hakutulia, alibadili mfumo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliniambia mtu mmoja kipindi anafika form 4, alipogundua kwamba anaweza kufaulu, ghafla aliacha kuzurura. Alikuwa ana tabia ya kuzurura, yani muda mwingi ataenda huku lakini ghafla watu wakashangaa amekata mguu mtaani, hawamuoni. Akitoka shule yeye na madaftari, akikaa yeye na hiki, akionekana mtaani ana issue fulani anafanya. Matokeo yakatoka amefaulu. Nini kilimsukuma? Alipojua atafaulu, bidii ilianza kutokea. Unanielewa kitu ninasema? Kama unayo ahadi kwa Bwana kama Danieli, tunatarajia ile ahadi itabadilisha mfumo wa maisha yako.
Hautaendelea kuwa kama mtu wa kawaida. Kuna watu hutataka kuongea nao tena. Kuna watu hutataka kutembea nao tena. Kuna watu hutataka wawe kampani yako, kwa sababu wanaweza wakakupunguzia mwendo, wanaweza wakakutoa kwenye mstari, wanaweza wakafanya ahadi ya Bwana isitimie kwako. Ndio maana ukishapokea ahadi ya Bwana, lazima mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni utaratibu wa kawaida kila mama anayepata ujauzito, mfumo wa kula, mfumo wa kulala, mfumo wa kutembea unabadilika. Si kwa sababu amependa, kuna kitu ameshapokea ndani kinabadilisha. Kuna vyakula alikuwa anavipenda hali tena. Tatizo liko wapi? Kuna kitu kapokea kinalazimisha kuishi kama kawaida. Lakini kama anaamini amepokea baraka ya mtoto kutoka kwa Bwana, ataishi sawasawa na baraka inavyotaka, ili kile alichokipokea kiwe halisi kwenye maisha yake. Wamama, Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeona hili kwa mama yangu, nimeona hili kwa mke wangu. Hauendelei kuwa kawaida. Sababu ni moja, kuna kitu nimeshakipokea. Sitatembea kama nilivyokuwa natembea mwanzo, sitafanya hiki na kile kama mwanzo, kwa sababu tayari kuna kitu nimekipokea kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dalili yoyote ya ugonjwa ikitaka kutokea kwa mama mjamzito ni tofauti na mwanamke mwingine. Akiona anakuwa makini, kwa sababu kuna kitu tayari amepokea kutoka kwa Bwana. Na Danieli alipopokea hii ahadi, hata mfumo wa kula ulibadilika. Unaona, anasema alikuwa anafunga. Kasome huko mbele, alifunga siku 21 na hakuwa amejipanga, lakini ni kwa sababu ya alichokuwa anapokea kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu tukiwaona wanang'ang'ana na Bwana, tunaambiana jiandaeni. Akitoka huko kwenye hayo maombi, akitoka huko kwenye akitoka huko, maisha yake yamebadilika kabisa. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Iwe tena kwenu katika jina la Yesu. Yale ambayo Bwana anakupa kuyaomba, yaombee kwa bidii, ni ya halisi, ni amini, ni kweli Mungu anafanya kwenye maisha. Mimi ni shahidi wangu mwenyewe, nimeona kwenye maombi Mungu akifanya. Nimeona niking'ang'ana naye anatenda. Nimeona tuking'ang'ana naye anafanya, na nitang'ang'ana naye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ng'ang'ana naye tena. Haleluya. Ng'ang'ana naye tena. Kornelio aliomba, hakuwa amewahi kuona majibu. Siku majibu ya Kornelio yamekuja, hayakumfaidisha yeye peke yake, yalienda kugusa maisha yake, yakagusa maisha ya mke wake, yakagusa maisha ya watoto wake, yakagusa maisha ya watu wote aliokuwa nao. Akajua hakika Mungu ninayemuomba anasikia maombi. Omba kwa Bwana, majibu ya maombi yako yakija, yatawatafuta watoto wako walipo, yawabariki na wao. Yatatafuta ndoa yako iko wapi, itabarikiwa na yenyewe. Yatatafuta kaka zako walipo, yatawabariki na wao. Ng'ang'ana kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ng'ang'ana kwa Bwana. Kuna saa utaona majibu. Kuna wakati utafika utakumbuka, niliomba sana na Bwana amefanya. Kanisa, haleluya, haleluya. Nataka nikuonyeshe mambo kadhaa. Mstari ya kule mbele, kitabu cha Danieli sura ile ya 9 na ule mstari wa 18. Nitaanzia 17 mpaka 19, lakini nataka tutembee na mstari wa 18. Danieli sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 19. Basi sasa, e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie mambo mawili. La kwanza nitakuonyesha hapa, alafu na la pili then tutasogea kuomba. Tutakuwa tunamaliza kwa siku ya leo. Jambo la kwanza ni hili alilosema mstari wa 18b, hatukutolei maombi kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze na mimi, tumia rehema aliyokupa Bwana. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa hiyo kama unaandika title ya leo, tumia rehema aliyokupa Bwana. Itumie rehema aliyokupa Bwana. Danieli anasema, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Itumie rehema aliyokupa Bwana. Danieli anatuambia, kama mnadhani niliamua tu kuanza kuomba, hapana. Kama unadhani nilipenda tu kuwa naomba, kama unadhani ni kwa sababu ya mazingira niliyo nayo, no, kuna jambo ambalo Mungu amefanya. Kabla ya kuomba, Mungu amenipa rehema. Sasa mnisikilize vizuri, rehema ya Mungu inavyofanya kazi. Rehema manake huruma ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Amen. Sasa iko hivi, ili Mungu amsaidie mtu, lazima yule mtu atengeneze mahusiano na yeye. Si tunakubaliana namna hiyo? Ili uone msaada wake, lazima mahusiano yako na yeye yakae sawa sawa. Sasa ona, kitu gani huwa kinarahisisha hayo mahusiano yakae sawa sawa? Kwa sababu kwa nguvu zangu sitaweza kutengeneza mahusiano na Mungu. Si unaelewa huo utaratibu? Huwezi kwa kuamua mwenyewe. Yohana sura ya 6 mstari wa 44. Yohana 6 mstari wa 44 anasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa aliyejaliwa na Baba. Hakuna anayeamua tu kwamba asubuhi ngoja niende. Yohana 6 mstari wa 44. Hakuna anayeamua tu kwamba niende. No. Mungu ndiye anayekuita kwanza. Mungu ndiye anayeachilia rehema. Maana yake rehema, Mungu anaachilia huruma yake kwako. Hiyo huruma ndiyo utakayoitumia kuomba. Danieli anasema hatukutolei maombi kwa sababu ya haki. Nataka uelewe hivi, rehema za Mungu hatuzitumii kupokea majibu ya maombi kwanza. Rehema za Bwana ndizo zinazotusaidia kuomba mbele ya Bwana. Wengi huwa tunasema ni rehema za Bwana nimepata niliyotaka kuyaomba, ni rehema za Bwana, na ni sawa sawa. Lakini Danieli anasema hatukutolei maombi kwa sababu ya haki. Maana yake hatuji kuomba kwa sababu tuna haki ya kuomba. Hatuna haki ya kwenda kuomba, lakini Mungu anatupa rehema inayotusaidia kuja kuomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema mifano ya kawaida mtaelewa. Kuna saa unakutana na mtu anakueleza changamoto anayopitia. Kama wewe ni mtu wa maombi unasema kwa changamoto hii mbona simuoni akiomba? Mbona sioni? Yaani kwa hii issue anayonieleza alitakiwa awe analala kanisani anaomba. Kwa hii ndoa yake ilivyokaa vibaya, hakuna namna, alitakiwa awe anaomba, ila ndio kwanza yuko bize kuongea na watu, yuko bize kwenda kwenye serikali za mitaa, yuko bize kuhangaika na ndugu wa mume wake, yuko bize kuhangaika na wadhamini wake wa ndoa, yuko bize huko na kule. Unamsikiliza unasema, yaani hii issue yako kama ungeielewa, haihitaji vikao na wanadamu, haihitaji vikao na mtu, inakutaka uje upige goti kwa Bwana peke yake. Lakini mtu yuko bize namna hiyo, unaangalia maisha yake, angalia mambo yanayopitia, anapitia changamoto hii, anapitia changamoto hii. Ukiziangalia sema hizi changamoto hizi zinahitaji mtu akaishi kanisa. Unamuuliza unafanya nini mtaani badala ya kwenda kanisani? Unakuwaje mtaani na hizi changamoto ulizonazo? Unisikilize, hatuji kuomba kwa sababu tuna changamoto. Yaani changamoto sio driving force ya kuja kuomba. Rehema ya Bwana ndio inayotuleta kuja kuomba. Akiondoa rehema, hata uwe na matatizo mangapi, haukumbuki kuomba. Ndio maana kuna mtu hata akikabwa usiku, akishtuka anaenda kuoga. Akishtuka anahama kitanda, anaenda kulala na mwenzake. Shida iko wapi? Hajui ya kwamba ukikabwa unaamka na kukemea kwa jina la Yesu. Wewe unayekemea, sio kwamba umeamua kukemea. Kuna rehema ya Bwana inayokuambia kemea. Unanisikia mtu wa Mungu? Kuna wakati mambo yanakwama kwenye maisha, tukiyaangalia watu wanasema yaani yule alifanya bidii kweli mpaka akavuka. Sio bidii, kuna maombi. Mungu anaachilia rehema, yaani anakukaribisha mbele zake kwa ishu ilivyokaa, njoo uiombee kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Sitasahau jana tu nilikuwa na Father Kabudi, amenifurahisha sana tukiwa na mtumishi. Katupigia stori za maisha yake, Mungu anavyofanya kupitia maombi. Alo, omba kwa Bwana. Nakwambia tena, omba kwa Bwana. Sijui kama huwa anawapigia stori anazotupigia sisi, namna ambavyo Mungu anafanya, namna ambavyo Bwana anatenda. Nikakumbuka siku moja nikiwa shule, nikiwa kiongozi mwenzetu, akaja Dar es Salaam akatokomea huku Dar, akatokomea na hela yetu. Na hiyo hela tumeichanga kwa kupita makanisa yote ya Njombe mjini. Nimesoma Njombe Boys pale. Tumekusanya kweli kweli. Mwezi wa kwanza kimya, mwezi wa pili. Sasa muda wetu wa uongozi unaisha. Tunamaliza kidato cha sita, tukachagua uongozi mpya. Yule mwenyekiti aliyefuata akasema, Baraka nisikilize. Sitaki unikabidhi fedha sijui na nini za vyombo vya muziki. Leta vyombo, leta kinanda. Kwa hiyo ninakubali kupokea vyote kasoro issue ya kinanda. Kanigomea. Na wanaokata wakasema umestaafu vyote kasoro kinanda. Nunua kinanda ndio unastaafu. Aliyepewa hela hapatikani kwa simu, hatuna mawasiliano naye, hatuelewi yuko wapi na kinanda hakipo. Tumekaa mpaka imefika Disemba. Miaka ile tulikuwa tunamaliza Februari kidato cha sita. Imefika mpaka Disemba, hapaeleweki. Wale watu wakaanza kunungunika. Wakaanza. Mwenyekiti yule akatufuata akasema, jamani, watu wananungunika, hamuambii neno kuhusu hicho. Nikawaita viongozi wale niliokuwa namaliza nao, tulikuwa watano. Nikazungumza nao, tukamwambia yule mwenyekiti, tunaomba wiki moja. Asante Yesu, ile wiki kiongozi mmoja akasema, niwaambie ndugu zangu, tuache kuuliza, tuache kupiga simu, tuache kulaumiana. Twendeni tukafunge wiki moja, Mungu atafanya. Tukakubali kwenda kufunga na kuomba. Sisi watano tumeenda kuomba. Siku ya kwanza tumeomba toba. Siku ya pili kwa mara ya kwanza tukampata hewani. Tulipompata hewani tukampata na mama yake, tukampata na baba yake hewani. Ishu ngumu iliyotokea, ile pesa kuna kiasi anacho, kuna kiasi ameshatumia. Sasa yeye ni mwanafunzi, wewe ukiwa mtu mzima huwezi kuona ishu, ila ameshatumia hela ya watu. Swali likawa, nani atajazia ile hela? Siku ya tatu tumeomba. Maana tulikuwa tukiomba tunapata taarifa ya kinachoendelea. Tunaomba tunapata taarifa. Siku ya tatu tumeomba, baba yake akasema, nimegundua mwanangu alichukua hiyo pesa mliompa na ametumia. Mimi nitajazia hiyo pesa mwenyewe. Si unaelewa, siku ya nne tukifika tuna maombi ya shukurani kabla ya mengine. Angalau kuna hatua tunasogea. Akatuambia nitaongezea hela, alafu nitaenda mimi mwenyewe Kariakoo nitakinunua, alafu nitakituma kije Njombe. Ilikuwa Alhamisi ametuambia hayo maneno. Kwa hiyo anasema Ijumaa taenda kukinunua. Hapa Dar Ijumaa ikanyesha mvua ya hatari. Ilinyesha mvua akashindwa kutoka nyumbani kwenda Kariakoo. Akatupigia, nimeshindwa kwenda kwa sababu ya mvua. Umewahi kuiombea mvua? Uliwahi kuiombea mvua? Tuulize tulivyoiombea mvua. Mtusamee mliokuwa damu miaka hiyo. Kama haikunyesha kesho yake sisi ndio tulihusika. Yaani mvua inataka kuzuia muujiza wetu. Mvua tulikataa. Tulipanda na hasira ya kuomba. Kesho yake wakaenda wakakinunua. Uzuri kulikuwa na mwanafunzi mmoja ameomba ruhusa shule kaenda Dar, kaja huku Dar. Kwa hiyo tukamuunganisha naye, mkabidhi yeye atakuja nacho mpaka Njombe. Siku ya Jumamosi jioni akaingia nacho Njombe. Nilipokiona mpaka machozi yakanitoka. Tukanyanyuka nacho tukaenda kukibandika mikono wenyewe. Maana ule mfungo ulikuwa wa siku 7. Jumamosi ni siku ya 6, Jumapili siku ya 7. Tukapanda nacho wenyewe Jumapili, tukakibandika mkono, tukakiombea kweli kweli. Baada ya hapo tukaingia kanisani. Saa hiyo tuna ujasiri wote. Wanaukwata kinanda mlichosema hiki hapa. Wakasema sasa tunakuruhusu ustaafu. Kati ya kitu huwa sisahau ni yale maombi ya siku 7. Nikajua kweli tukiomba yuko Mungu anajibu maombi. Wewe kuna issue unaona haiendi. Naulizia ule mkopo, naulizia huyu, naulizia kikoba, naulizia benki, naulizia kwa rafiki, hakuna anayenisaidia. Njoo kwenye hii madhabahu hapa, pesa itakuja tu. Njoo piga goti kwa huyu Yesu.
Njoo piga goti hapa, vitatiki tu. Hakuna la kumshinda Mungu, hiyo ni kweli. Mimi niliona nikaelewa. Sasa unisikilize, mwanzo tulijaribu sana, tutatafuta njia hii, tutatafuta njia hii. Rehema ya Bwana ikatusaidia kujua si saa ya kuulizana, si saa ya kuwatafuta watu. Nenda upige goti kwa Bwana. Viongozi wa kanisa, Bwana asifiwe. Kama kuna ishu imekwama, njoo upige goti hapa kwa Bwana. Nimeona nikiwa kiongozi wa kanisa, nikipiga goti kwa Bwana, hakuna ishu imewahi kukataa. Hakuna iliyowahi kugoma. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia, mnisamee viongozi wa kanisa, makanisa mengi nikienda huwa nawaambia, ni rahisi kukuta vikao. Jumamosi kuna kikao, tunajadili juu ya issue fulani. Jumamosi hiyo tunajadili, hatufikii mwafaka. Tunaambiana tutakutana Jumapili baada ya ibada. Tukikutana tunajadili, tunaondoka, hakuna mwafaka. Tunaambiana tutakutana Jumatano, itakuwa sikukuu ya kitaifa, holiday, tutakutana. Tunajadili, hatufiki mwafaka. Tutakutana Jumamosi tena, hakuna mwafaka. Tunapeana na mambo, nenda katafute huku. Tukikutana, jamani, mwenye jibu, hakuna mwenye jibu. Nawauliza, lini mliitana viongozi wa kanisa na kusema leo tunaweka elimu zetu chini, tunaweka ujuaji chini, tunaweka kila kitu chini, leo tunakutana kuomba tu mpaka Mungu afanye? Na sijawahi ona walioomba hivyo Mungu akawanyamazia. Kanisa, haleluya. Kama unaishi umekwama, njooni hapa kwa Bwana. Ametupa rehema yake, amefungua mlango. Kuna jambo haliendi, lilete hapa kwenye madhabahu. Hawezi akaona mchungaji na baraza la wazee na viongozi wa idara zote wamepiga goti mbele yake akanyamaza. Sio Mungu ninayemjua. Hawezi akaona wote wamepiga goti wanamlilia Mungu juu ya ishu fulani. Atatokeza haraka sana, atajibu haraka sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tumepewa rehema na Bwana, itumie rehema kuomba. Umepewa rehema, nyanyuka nayo, njoo kwa Bwana. Una mtoto wako unaona hasogei darasani, wacha kugombana na walimu. Mara nyingine nilipambana na mtoto mmoja, alikuwa msichana. Huyu mtoto akiwa tumboni, mama yake aliattempt kujiua mara mbili akiwa na ujauzito wake. Sasa madhara ya kule kutaka kujiua na wakamnusuru yakafanya mtoto hakukaa miezi 9. Huyu mtoto alikaa miezi 12 ndo akazaliwa. Alafu ndo mnaniletea darasani. Mwalimu jitahidi tu, jitahidi mwalimu, wewe ukihangaika. Kumbe wewe unajua siri. Mtu ameshakutana na mauti mara mbili na imemkosa kosa. Unafikiri ni mtu wa kawaida huyo? Halafu ndio iwe kazi kwangu mwalimu. Napambana kwa namna hii, hesabu haisogei. Napambana vile, kumbe mauti ananiambia nimeshamtafuta huyo mara mbili, nimemkosa. Mwisho wa siku wetu wote tunakaa tumboni miezi 9. Kenyewe kakaongeza miezi 3. Kamechelewa miezi 3. Unategemea kaelewe? Miezi 3 wenzake tumeshaanza maisha, kako ndani. Kanasubiri nini? Alafu kabisa nikaelewa, nilimhurumia yule mtoto. Nikasema kuanzia leo hata anisamee nilivyokuwa namuona hawezi. Sikuwahi kumkatia tamaa. Na namshukuru Mungu alimaliza darasa la 7 akafaulu vizuri na akapata shule nzuri ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Na mwaka huu amemaliza form 4. Sasa wewe unajua siri ya kwamba huyu mtoto wangu ana kitu fulani, unayo rehema, itumie kuja kuomba kwa Bwana. Haleluya. Mtumishi mmoja aliniambia mtoto wake wakati anazaliwa, tena mtumishi ni mama, anasema siku nimejifungua huyu mtoto alikunywa maji. Na madaktari wakaniambia amekunywa maji. Kwa hiyo najua akili yake mpaka hapo ni retarded, haiwezi kufanya kazi. Anasema tangu anazaliwa nilipambana kwenye maombi. Mtoto alikuwa kama mtoto wa kawaida, ni mzima. Baada ya kuwa ameanza shule ndio namwambia babake, unajua aliwahi kunywaga maji huyu? Ndio anaogopa, lakini si unamuona ni mzima. Umepewa rehema ya kuomba, waombee watoto wako. Usikae kuwalaumu watu haso, njoo kwenye magoti kwa Bwana. Ndiyo maana ya rehema. Danieli anasema hatukutolei maombi kwa sababu ya haki, kuna rehema tuliyopewa, njoo uitafute kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiwa Arusha, mama mmoja aliniambia kila akija kuchukua matokeo, mtoto wake ni wa mwisho. Kwa hiyo kwenye yale matokeo peji ya kwanza hayupo, peji ya pili mwishoni. Kwa hiyo alikuwa kila akija anakaa nje anasubiri nimalize kuongea na wazazi wote, yeye ndo anaingia. Anasema mwalimu, naona aibu. Kila nikija mwanangu ndo anafunga pale mwishoni. Kila nikija kwa unaona aibu, nasubiri wamalize halafu ndo niingie. Kila akija Tukiangalia peji ya kwanza anajua mwanangu huwaga hayupo peji ya kwanza, fungua peji ya mwisho chini ndo anatokeaga. Anaongea, anaongea. Ghafla nikaanza kuona yule mtoto anabadilika. Kutoka kule chini akasogea mpaka huku juu. Mtihani mwingine akahamia peji ya kwanza. Siku moja ile mama anakuja, ameingia, nikatabasamu. Akaniambia, mwalimu, najua unanicheka kwa sababu ya mtoto wangu. Wewe nicheke tu. Kaambia no, leo nina surprise. Kwa mara ya kwanza ameapia kwenye peji ya kwanza. Tumepambana mtoto, tunafika mpaka anamaliza darasa la 7, amechallenge watu wa 10 bora kutokea kule mwishoni. Nikamwambia mama, sija nini kimetokea? Amejitahidi, amesogea mpaka hapo. Nilikuwa mwalimu wake, na nilimwandalia zawadi maalum ya mtoto aliyefanya mabadiliko makubwa. Kwa mara ya kwanza alikuwa mtoto wa kwanza kupewa ile zawadi, aliyetoka mwisho mpaka akaingia kuwa huku juu. Nikamwambia yule mama, tumefanya haya. Akaniambia, mwalimu, nikwambie siri, pamoja na yote maombi yanasaidia. Nikaigua, wow, kumbe yuko mama anayeelewa. Si habari ya kuwalaumu walimu, si habari ya kumlaumu mtoto. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho, umepewa rehema, itumie kuombea watoto wako. Haleluya, haleluya. Hapa kanisani, hapa kanisa la Katoliki, siku moja nimecheka. Mtu mmoja ananiambia wakati wa ibada, Father akasema kuna watu vitoto hivi vidogo, anasema kinakusumbua kiasi cha kwamba wewe mwenyewe unajua huu usumbufu sio wa watoto, kuna kitu humu ndani. Alafu akasema kama unajua kweli mwanao sio tu msumbufu wa kawaida, njoo naye hapa mbele. Mama mmoja akasema kwa kweli kwa huyu wa kwangu, ngoja nitangulie. Akanyanyuka naye, akajua atakuwa peke yake. Nyuma yake wamama wote wamebeba vitoto vyao. Kwa nini? Kuna mengine tutalaumiana sana, tutaambiana sana, achana nayo. Danieli anasema tumepewa rehema, njoo tuitumie kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Uache kuwalaumu watu. Nimehangaika, mjomba amekataa kunisaidia, nimehangaika nani no, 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 no. Danieli anasema umepewa rehema, itumie kuja kuomba hapa kwa Bwana. Nimehangaika huku na kule, barua zangu hazisogei, hakuna no, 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 no. Achana nao, njoo upige goti kwa Bwana, watakutafuta wenyewe, watakupigia simu wenyewe kwamba hili limefanyika. Jana nilikuwa nawashuhudia Father pamoja na ndugu yangu hapa, nikawaeleza dada mmoja amefunga na kuomba, namfahamu, miaka 3 anaombea familia. Kwa nini? Ndugu zake hakuna anayeeleweka hata mmoja. Wamekuwa wengine wakubwa wakubwa kuliko sisi, hakuna anayewaza kuoa. Wakuolewa hakuna anayeolewa, wakazi hakuna anayepata kazi, nyumbani kila kitu wakiendi, hata nyumba ya kukaa hawana. Imagine mama ambaye anaweza kuwa na mtoto wa umri wangu anakaa nyumba ya kupanga. Just imagine. Yule binti aliamua kuomba. Nilikuwa nakaa naye, alikuwa anafunga na kuomba. Mwaka jana ameanza kumjengea mama yake nyumba. Aliponiambia nikasema yes, Mungu anasema hatimaye maombi yako yameanza kujibiwa. Sasa hivi ile nyumba inakamilika, mama yake atahamia kwenye nyumba yao. Disemba tumetoka kwenye harusi, kaka yake amefunga ndoa Novemba, dada yake aliyefuata kafunga ndoa Disemba. Ndani ya mwaka mmoja wameona hayo mambo makubwa matatu yaliyokuwa yamenyamaza kabisa kwenye ukoo wao. Swala la harusi halikuwepo kabisa. Aling'ang'ana na Bwana, mimi nikiona hatimaye nuru imeingia kwenye ukoo wao. Yule dada ananiambia siku moja tu, huyu aliyeolewa amekaa akasikia simu imeita, anapokea, anaambiwa mimi ni mtu wa TAMISEMI, skani vyeti vyako unitumie. Unataka kitu skani vyeti unitumie, umenielewa? Simu ikakatwa. Anauliza huyu ni nani? Anataka nini? Haelewi. Kesho yake akampigia, jana nimekupigia, wewe si unaitwa fulani uliwahi kutuma maombi ya kazi. Imagine alitumaga maombi yale tunayopewaga serikalini mpaka alisahau kama aliwahi kutuma maombi. Ameshangaa ghafla akapigiwa simu, wewe uliwahi kutuma maombi, sasa tunataka tuyakamilishe, kwa hiyo tuma vyeti vyako fulani na fulani. Hivi ninavyoongea na wewe ni mwajiriwa wa serikali. Haleluya. Tumemaliza naye chuo 2010 na ngapi kule, 18, kaja kupata kazi Disemba ya mwaka jana. Ila najua siri, kuna mtu alipewa rehema ya kuomba akaamua kuomba. Miaka 3 alifunga na kuomba, mambo yakaanza kwenda. Utatulaumu sana, Vijana wa siku hizi hawaeleweki. Hakuna mwenye wazo la kuoa. Kuoa ni neema ya Bwana. Kama hutatuombea hatuwezi kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Huyu hatumuelewi, kila anachofanya hakiendi, kila biashara tunayomwanzishia inakufa. No, acha kumwanzishia mpya. Njoo tumia rehema aliyokupa Bwana hapa kwenye madhabahu. Mungu atasikia maombi yako. Mungu atafanya jambo jipya. Haleluya. Kuna vitu vimekwama, vimekwamia rohoni, havina maelezo ya mwilini kwa nini haviendi. Hata wewe unajua. Elisha aliwahi kuambiwa, angalia mji tunaokaa ni mzuri sana, lakini maji yake hayafai na nchi inazaa mapooza. Hatuelewi shida ni nini? Ni maji, ila ukiyamwagia maua yanazaa maua yanakufa. Ukimwaga kwenye mahindi, mbuzi ya kinywa anazaa kitoto kilichokaa vibaya. Hatuelewi shida ni nini. Alienda akatibu yale maji na mji ukafaa na maji yakafaa. Tutaulizana sana, lakini nataka watu ambao wanasema nitatumia rehema niliyopewa na Bwana. Haleluya. Nitatumia rehema niliyopewa na Bwana. Mtu mmoja akanipigia simu, mwalimu, ninaomba uniombee. Nimefikia yuko serikalini. Nimefikia cheo ambacho jina langu linatakiwa lipelekwe kwa rais ili niwe kati ya watu ambao wanapitishwa kwenye nafasi za ukuu wa wilaya na ukuu wa mkoa, ila mpaka leo bado sijafika huko, sielewi kwa nini. Wenzangu wanasogea kila siku, ndio nikajua kumbe kwenye mifumo yao kuna recommendations rais anapeleka, ndio nikajua. Anasema wengine wako recommended, huyo mliye naye huko da ni rafiki yangu, tulianza naye kafika mpaka sasa hivi ni mkuu wenu wa mkoa, mimi kaniacha niko huku chini na nilianza naye. Shida iko wapi? Utawalaumu sana wenzako. Wewe unayo rehema, itumie rehema kuomba kwa Bwana. Kanisa, haleluya. Wewe umepewa rehema, itumie rehema kuja kwenye madhabahu kuomba kwa Bwana. Mwanao anakwambia kuna vitu mama havieleweki, tumia hiyo rehema kuomba. Kanisa, tunaelewana? Haleluya. Okay, kwa lugha nyingine, anayeongeza kuomba anapunguza kulalamika. Anayepunguza kuomba anaongeza kulalamika. Anayeomba vizuri hutamsikia anamlalamikia mtu yoyote. Asiyeomba ndio utasikia kila siku anatulalamikia. Atatulalamikia wote. Atalalamika walioko kanisani, atalalamika walioko nyumbani, atalalamikia walioko serikalini, atalalamikia walioko kwenye biashara. Kila mtu atalalamikia. Anayeomba malalamiko yanapungua kwa sababu anajua amekuja kusema na Bwana. Haleluya. Tafuta muombaji anayelalamika humkuti. Ila tafuta wasioomba, lawama ziko kila kona. Kwa nini? Ukija kutumia rehema utafundishwa vitu vingine. Yesu alisema haviwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo mengine wala sio ya kuwalaumu watu, yafungie uyaombee, yatajibu. Bwana asifiwe. Tuko tayari kuomba kanisa? Tuko tayari kuomba kwa Bwana? Haleluya. Ukiona mambo hayaendi, tumia rehema uliopewa na Bwana. Asikiaye na afahamu. Mule mstari wa 17 anasema, basi sasa e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake. Sasa ajenda yake ilikuwa ni hii: ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa. Hebu sema palipo ukiwa. Mahali kokote penye ukiwa panataka maombi. Ukiwa manake ni eneo au mazingira ambayo hayana jambo la maendeleo lolote linaloendelea. Nyumba inayoitwa hii nyumba ina ukiwa ni nyumba ambayo hata watu waliokuwa wanakaa wamehama. Kamebakia tu pengine katoto kanakaa au kabakia babu ndo anakaa. Hakuna lolote, majani yameota kuzunguka nyumba, kama kulikuwa na miti inachafua, hakuna mtu. Hiyo nyumba ndio nasema hii nyumba ina nini? Ina ukiwa. Si unanielewa nikisema namna hiyo? Kuna miji, kuna vijiji tunavijua vimevamiwa na ukiwa. Vilikuwa vimeanza kuchangamka, kuna watu wanaanza kuja wanatoka, pengine na barabara ipo, kuna magari angalau mawili yanakuja. Ukiona ghafla vimekatika, ni kijiji kimebaki chenyewe, wakazi wa pale wanakimbia, maana yake ukiwa umevamia lile eneo. Sasa Danieli anasema mji wetu uko kwenye ukiwa. Ndipo wakasema Mungu utusikilize tunapoomba. Ukiona kuna ukiwa kwenye maisha, unahitaji kuomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko ndoa zina ukiwa, hazina jipya tena. Yaani hakuna jipya linalotokea. Kumbuka Mungu alitupa baraka.
Baraka ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26, akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu kwa mfano, wakatawale, si ndio? Mstari wa 28 akasema Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Jamani, ule mstari hauzungumzii kuzaa watoto peke yake. Wengine huwa wanafikiri ni kuzaa watoto tu. No, Mungu anataka katika kila unalofanya uwe unaongezeka. Yaani Mungu anataka ukifungua duka Tabata, baada ya muda na Kariakoo uwe na frame. Baada ya muda na ukienda mji mwingine uwe na frame. Anataka ukizaa uwe unaongezeka. Mnanielewa kanisa la Bwana? Tukianza kutumia jengo hili, baada ya muda tutumie lile. Maana yake tunaongezeka. Ndio baraka aliyoitoa Mungu, akasema wazae waongezeke. Anatarajia kama ni kusoma, umefika level hii, uwe unaongezeka kwenye kusoma kwako. Ndio maana Danieli hapa anasema mji wetu unaukiwa, hakuna zuri linaloendelea, hakuna jipya tunaloliona. Nataka tuombe juu ya 2025, kama kuna mahali kuna ukiwa, Mungu aondoe ukiwa katika jina la Yesu. Kama kuna nyumba imevamiwa na ukiwa, tuiondolee ukiwa katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ukiwa, utupu na giza vimefuatana hapo. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema palikuwa na giza, palikuwa na ukiwa, palikuwa patupu. Roho wa Bwana akaenda akatua juu ya lile eneo. Alipotua pale, Mungu akasema. Mahali kwenye ukiwa ni ngumu kumsikia Mungu akisema. Maisha yanakuwa kama yalivyo. Mahali penye ukiwa hakuna jipya. Biblia inasema baada ya Roho wa Bwana kwenda pale, Mungu akasema, Mungu akaanza kuzungumza. Tutaomba kwa Bwana mahali kokote kwenye ukiwa, Mungu aanze kuwasemesha. Sehemu yoyote ambayo ina ukiwa, Mungu aanze kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninamjua Mungu atakalosema linakuwa. Si mnafahamu hivyo? Biblia inasemaje? Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na iwe nuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mahali kwenye giza pawe nuru katika jina la Yesu. Ukiwa uondoke pawe na nuru. Nuru manake pawe na uelewa, paeleweke. Nuru sio mwanga. Nuru manake panaeleweka. Angalau kuna kitu kinaweza kufanyika. Mtu anaweza kuona hiki. Kumbuka alipoweka nuru, ndio huku chini anaendelea kusema maji yakae hapa, pakavu pakae hapa, miti itokee. Baada ya nuru kuja, hayo yakaanza kutokea. Na kuombea kwa Bwana, ukiwa uondoke, nuru ije katika jina la Yesu. Ili kwamba uanze kuona nyumbani kwako pana kitu unaweza kufanya. Ili uanze kuona mazingira ya mtoto wako hajaishia hapo, unaweza ukafanya jambo pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. 2025, ukiwa usikae kwenu. Ukiwa usikae kwenye biashara zako. Biashara yenye ukiwa haina bidhaa mpya, haiongezeki, iko pale pale. Ikiondolewa ukiwa, nuru inaingia. Kuna bidhaa zinazohitajika, utaanza kugundua ya kwamba hawa watu wa hapa wanahitaji bidhaa fulani. Kanisa, haleluya, haleluya. Uko tayari tuombe kwa Bwana? Uondoe ukiwa kwako. Ondoa ukiwa. Unaweza ukakaa kwenye eneo, lakini unaweza ukakaa kwa mtu, mtu kama mtu akawa nao, ukimwangalia hana jipya kwenye maisha yake. Yaani jana na leo na kesho vinafanana. Kila unalomuuliza haoni tofauti, anao ukiwa. Lakini nuru ya Kristo inaweza kuingia ndani yake ikaondoa ukiwa. Angalau akaanza kuwaza, akaanza kuja na kitu kingine. Kumbuka tumeumbwa kwenye sura na mfano wa Mungu. Mwangalie Mungu alivyo. Sura ya kwanza ya Mwanzo inatueleza Mungu akasema iwe nuru, Mungu akasema pawe na hiki, Mungu akasema. Yeyote mwenye sura na mfano wa Mungu anatarajiwa awe na tabia ya kuongezeka. Yeyote mwenye sura na mfano wa Mungu anatarajiwa awe na mabadiliko kila siku kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nyumba ambazo huwa nakwenda, nimetoka kwenye semina Mwanza mwezi wa 12. Nyumba nilikokuwa nimeenda nikaziangalia, na kwenye maduka ya rafiki zangu nimepita kwenda kuangalia. Moja kati ya kitu nilikuwa naangalia, ukiwa umevamia hapa au haujavamia. Nimefika nikamtafuta rafiki yetu mmoja ambaye anafanya biashara pale. Nikaenda dukani kwake, nikafurahi kukuta duka lake limeongezeka. Na nikamwombea kwa Bwana, nikamwambia mwakani 25. Ninataka nipandishe, nifanye hivi, niibadilishe hivi. Nimeona frame nyingine za mikoa mingine zilivyo. Kwa nataka niipandishe ikae namna hii. Nilimuombea kwa Bwana ili aongezeke. Bwana asifiwe sana. Mungu haridhiki kuona biashara yako iko pale pale, sio kanuni yake. Kwa nini? Wote mnafahamu huu mstari hapa amesema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, mstari wa 20, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu anatarajia vitu vyako vijae kwenye nchi tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaomba kuondoa ukiwa. Si tumepewa rehema na Bwana. Danieli alipewa rehema akaomba kinyume na ukiwa. Tutaomba juu ya ukiwa. Popote penye ukiwa, Mungu aingilie kati. Kama kuna tumbo la mama ambaye linahitaji watoto na halina, Mungu alitazame katika rehema, aondoe ukiwa kwenye hilo tumbo. Kama kuna yeyote ni mgonjwa, ukiwa umeingia, hana jipya analowaza, Mungu anayeondoa ukiwa apite aondoe ukiwa katika rehema zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapoomba Mungu akujibu katika uaminifu wake. Utakapoondoa ukiwa, ukiwa uondoke katika jina la Yesu. Na wengine ninatamani nione kesho ukiwa wewe umeondoka. Tukija hapa kesho uwe na ushuhuda. Kesho tu tukikutana, angalau kuna wazo limeanza kutokea. Wengine utaona ghafla umeanza kugundua kumbe hapa nyumbani kwangu ningeweza kufanya hiki. Dalili ya ukiwa umeanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba usimame. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama, wakuone. Sema nami, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu. Sauti yako ni rehema. Asante kwa rehema unayoiachilia tena.
Juu ya maisha yangu, unayoiachilia tena juu ya maisha yangu. Rehema zako Bwana zinanisaidia ili niombe. Rehema zako Bwana zinanisaidia ili niombe. Bwana Yesu, nisaidie mwanao, nisaidie mwanao kutumia rehema hii, kutumia rehema hii, kutumia rehema hii juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi zangu. Bwana Yesu, nisaidie mwanao, nitumie rehema ulioniwekea juu yangu, nitumie rehema ulioniwekea, nitumie rehema ulioniwekea. Bwana, Bwana, rehema zako na ziwe pamoja nami, rehema zako na ziwe pamoja nami, rehema zako na ziwe pamoja nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko mbele zako Bwana, niko mbele zako Bwana, kuomba kinyume na ukiwa, kuomba kinyume na roho ya ukiwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninakataa ukiwa, ukiwa, ninapinga ukiwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu ondoa ukiwa wote kwako. Hebu paza sauti yako kwa kuondoa ukiwa. Wewe unayejua maeneo ya maisha ambayo yana ukiwa. Liko eneo kwenye maisha halisogei kabisa, limenyamaza. Liko eneo kwenye maisha haliendi. Ripakasayamanta. Mungu aliyeko hapa anasikia maombi ya watu. Mungu aliyeko hapa anasikia maombi ya baba anayesema nyumba yangu imekuwa na ukiwa muda mrefu. Nyumba yangu imekuwa na ukiwa. Hakuna jipya linalotokea. Hakuna jipya linalotokea. Hakuna jipya linalotokea. Ndoa yangu inao ukiwa. Bwana uondoae ukiwa. Bwana uondoae ukiwa. Ripakasikaraboko. Ongeza sauti yako kwa Bwana, ongeza maombi yako kwa Bwana, ongeza maombi yako kwa Bwana, ongeza maombi yako kwa Bwana. Ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa. Danieli aliomba kinyume na ukiwa, aliomba kuondoa ukiwa, aliomba kuondoa ukiwa. Ondoa, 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 ondoa ukiwa kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kama ni nyumbani kuna ukiwa, ondoa ukiwa katika jina la Yesu. Ondoa ukiwa katika jina la Yesu. Ondoa ukiwa, ondoa ukiwa. Kama ni kwenye biashara yako haina jipya linalotokea, bidhaa zimebaki pale pale, wateja wamekauka, ripa kasika, katika jina la Yesu. Hao wateja waliokauka, hao wateja waliopotea, hao wateja waliokata mguu, ninakataa na kuondoa hiyo roho ya ukiwa katika hilo eneo, hiyo roho ya ukiwa katika hayo maeneo ninaondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa kwa damu ya Yesu roho ya ukiwa iliyovamia biashara yako, roho ya ukiwa iliyovamia biashara yako. Hauna akili mpya, hauna wazo jipya ambalo unalifanya kwenye kazi, ambalo unalifanya kwenye biashara, imebakia kuwa vile vile, haina jipya. Ukiwa umekaa hapo, katika jina la Yesu ninaondoa ukiwa, ninaondoa ukiwa, ninaondoa ukiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa. Mtaa wenu umebakia na ukiwa. Ondoa ukiwa, ondoa, ondoa ukiwa, ondoa, ondoa ukiwa. Kwenye ukoo wenu, nyumba yenu mlikoanzia maisha imebaki na ukiwa, haina jipya, imebaki vile vile, hakuna jipya. Nikuone unaomba, nikuone unaondoa ukiwa, nikuone unaondoa ukiwa. Kijiji ulichotoka umebakia sasa pale pale, hakuna jipya linalotokea, hakuna jipya linaloendelea, hakuna la maana linalotokea, watu wanazidi kwenda mbali. Ripa kasia mantarabasaya. Kama kuna eneo lina ukiwa, e Bwana, kama kuna eneo kwenye maisha lina ukiwa, ninaondoa. Danieli alisema, Bwana ukaangalia mji wako unaoitwa kwa jina lako uliovamiwa na ukiwa. Mungu, angalia ukiwa uliokaa hapo, hali ya kuto kuendelea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukiwa umekaa hilo eneo, hana jipya kwenye biashara hiyo, hana jipya kwenye ufundi wa nguo anaofanya, hana analoongeza, badala yake wateja wanapungua. Ninaondoa huo ukiwa hapo, ninaondoa huo ukiwa hapo, ninaondoa huo ukiwa hapo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.